Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wake William Samoei Arap Ruto. Sasa hivi William Samoei Ruto, wale watu wake wa karibu sana wameanza kumtoroka mmoja baada ya mwingine kabla ya mwaka wa 2027, na hii ni jambo ambalo nilikuambia mtazamaji wangu tunaitarajia, kwa sababu watu wengi si kwamba hawana macho, viongozi wengi wana macho, wanaangalia, wanaona kwamba ukiwa karibu na William Samoei Ruto 2027 chances za kwenda nyumbani zitakuwa juu zaidi. So the best option ni kutoroka William Samoei Ruto, kama ni 2025 sawa, kama 2026, lakini usifike 2027 ukiwa na William Samoei Ruto, kwa sababu ukifika 2027 na William Samoei Ruto kuna uwezekano mkubwa kwamba utakuwa mstari wa kwanza wa wale watu ambao wataenda nyumbani asubuhi na mapema. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi, kabla sijakuonesha vile William Samoei Ruto amekuwa kanisani na kufanyiwa siku hii ya leo, na kuomba kwanza utazame Boni Khalwale vile amezungumza. Alafu
Ningependa kuambia the Director of Medical Services na Permanent Secretary wa Health, Rais amempatia nafasi, muende katika ofisi ya waziri wa afya anaitwa Duale. Duale sijui alisomea nini, lakini you, the two of you, ninajua nyinyi ni wataalam. Mwambie Duale apunguze kiburi, akae chini, amsikize nyinyi as our top doctors there. Mumwambie kwamba SHA cannot be good because watu wamejisajili. Uzuri wa SHA sio watu kujisajili. Uzuri wa SHA itaonekana kutokana na huduma mzuri yenye wananchi watapata kutoka kwa SHA. Msiogope. Go and present proposals that will help Duale to have a cabinet paper ya kuboresha SHA. Na kama kuna upungufu ya maoni, I am your senior colleague. I'm a senior doctor than you. Mniulize tuchangie. We want SHA to work because SHA in the present form cannot help Kenyans. SHA wameweka kwamba ukiwa ICU SHA inakulipia 28,000. ICU, kitanda ya ICU 28,000 is nothing. Kitanda ya ICU is 150,000 shillings and above per day. So SHA must be aligned so as to take care of that special bill ya ICU.
so viongozi, mtazamaji wangu, wameanza kufunguka macho na kuona kwamba hii serikali ambayo tuko ndani haifanyi kazi, na kama tukiendelea kunyamaza na kukaa pale tutakuwa na kibarua kigumu mwaka wa 2027 kuwaelezea Wakenya ni kwa nini mlikuwa pale mnaona SHA haifanyi kazi lakini hamzungumzi chochote. Ni kwa nini mlikuwa pale mnaona mambo yanaenda vibaya na hamzungumzi chochote? So hautakuna vile utarudi kwa watu kuwaambia eti ilikuwa na ikakuwa. Sikize Babu Owino vile amezungumza.
Leadership is about others. A leader, as the Bible describes a leader, is a servant. For you to lead, you must first agree to serve. He who must be the greatest among you must be the least among you, must agree to serve you. So leadership is about others. As we give hope, we also work to transform lives. Yes. We also help. We know that there are notions that there could be a generation that is hopeless in quotes, but they are not hopeless. All these people are created in God's own image. All these people have a vision and they have a mission in life. A mission to ensure and a vision to ensure that they transform their lives and the lives of their neighbors for the better. And we are here to assist them. Yes. And we know that Kenya that was in 1960s is not Kenya that was in 1990s and is not Kenya that is there today. Things change. Every other time we get proper leadership, people could be hopeless because there are no jobs. People could be hopeless because there is overtaxation. People could be hopeless because there is high cost of living. People could be hopeless because they can't afford education. But there's always hope, and the hope is the Almighty God. You can never delink politics from economic development. The role of politics in economic development, they are like twins. Because there is the process of electing a leader, Who controls the resources, who eventually grows an economy. So these two things are twins. Everybody in this country, anybody who goes to cast a ballot is a politician. That is a political process that they are engaging in, which means that they are all politicians. So the question is, after electing a politician, what do these politicians do? Some become dealers, others become leaders. Some have a mission to destroy the nation, some have a vision to transform lives. So that is the only difference that we have. Therefore, when we elect a leader, it is better for that leader to work. And I want to encourage this generation, the Gen Zs, the millennials, to participate in the forthcoming elections in 2027, because they are the majority. They add up to 65 to 70% approximately of the Kenyan population. That means that they can produce a president among themselves. They can produce any governor to the MCA seat. So do not just participate by voting, but also participate by going for these elective seats. And that is what we are going to encourage. And I always say that if you are not on the table, break that table. But you remember Jesus was also breaking a table in church when people brought nonsense in the church. That is the spirit. Actually, as we speak, I will wait for the decision of the people. As at now, I'm spoiled for choice. As I always say, Pasi, by the grace of God, leaders are chosen by God.
Yes.
And as at now, we overqualify to be the president of the Republic of Kenya. It is only Babu Owino who can beat Ruto squarely. Squarely by before a day before elections. Wachana na ile watu wanasemanga asubuhi. Hii ni a day before elections tunaweza mwangusha. Ama vipi mrembo?
Yeah.
Unaona huyu ni voter wangu ashakubali. Then we are also overqualified to be a governor of Nairobi and also to be a member of parliament. But the most important thing is service to the people. It's not just the electoral process. It's what do you do after being elected? After being elected as Babu Owino, my intention is to work for the people. Because I've gone without food, I know what it is to lack food. If you tell me that you are sleeping hungry, I know what it is because I've gone without food. If you tell me that your child lacks school fee, I know what it is to lack fee because at some point I lacked. Therefore, the kind of leadership that I want in myself at whichever position that I will vie for in 2027, that shall be guided by the Almighty God. I shall work for the people.
So mtazamaji, huyo ni the next Nairobi governor ama next president wa Kenya, Babu Owino akizungumzia kuhusu William Samoei Ruto. Na mtazamaji wangu, unajua nilikuambia kwamba kama vijana wa Kenya wanafaa kuchagua vijana sana, kwa sababu inaonekana kwamba vijana wanafanya kazi kuliko watu ambao wamekuwa kwa siasa miaka nenda miaka rudi, kwa sababu ukiangalia mtu kama Peter Salasya ni first term MP, lakini ile kazi amefanya Mumias East ni nyingi sana. Ukiangalia mtu kama Ndindi Nyoro, ukiangalia mtu kama Babu Owino, hawa watu watatu wanatosha kuonesha ukamuzi kwamba vijana wakipewa nafasi hii Kenya wanaweza wakafanya kazi. Sio hao watu kama mtu kama William Ruto amekuwa kwa siasa 1970, 1980s, mtu kama Raila amekuwa kwa siasa 1970s, yani watu ambao wamekuwa kwa siasa hiyo miaka yote. Lakini kuna hao watu ambao wameingia kwa siasa juzi tu, ama wengine ambao wametoka kwa chini wakaingia kwa politics. Wacha hii asla ya William Ruto tulidanganywa, kwa sababu hapo tulidanganywa kwa sababu huyo mtu miaka 2000, mwaka wa 2000 alikuwa bado kwa siasa na alikuwa sawa. Mpaka 2022 alikuwa sawa, miaka 22 akiwa kwa siasa, alafu tunaambiwa kwamba ni asla na Wakenya wakakubali. So inaonekana kwamba tukiwapa nafasi hao viongozi wako chini ama hao viongozi wadogo wanaweza wakabadilisha Kenya sana. So wacha tuone vile mambo yatakavyokuwa. Nitakuchezea video vile William Samoei Ruto ameenda kanisani siku hii ya leo hapo baadaye, lakini kwa sasa